Nilitaka nishangae bwana Mange Kimambi asiingilie sakata la Wema Sepetu na Whozu baada ya kupata mtoto. Nitakusema oh my god, ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kama Mange Kimambi bwana asipoongelea sakata hili? Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Yani Mange pamoja na umbea wake wote aache kuongelea swala kubwa kama hili. Of course bwana Mange ameshindwa kuvumilia bwana, yeye ameongea katika sakata hili ama ameingiza mdomo wake, kwa sababu yeye tunajua kwamba kwa kazi yake ni umbea, na umbea kwake yeye bwana huwaga unakwenda viral sana, kwa sababu huwa anaongea maneno ambayo yako serious ama maneno ambayo yako na fact nyingi sana. So this time bwana yeye amekuja na kuongea simple tu and clear, kwa sababu hakutaka maneno mengi, lakini amempa advice Wema Sepetu kama mdogo wake kutokana tu na kitu ambacho amekwenda kukifanya ama kutokana tu na familia ambayo anakwenda kuianzisha sasa hivi baada ya kupata mtoto wake wa kiume ama baada ya kupata mtoto wake wa kwanza. So Mange bwana amezungumza ama ameongea kuhusiana na sakata hili, lakini kabla sijakusanua bwana ama sijakwambia, kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunajua bwana kwamba kwa Mange Kimambi bwana ndo mbea wa dunia ama ndo mbea wa taifa hili la Tanzania bwana. Yani yeye hawezi kukaa kimya pale ambapo atakaposikia ama kuona kitu chochote ambacho kinaendelea katika nchi hii. So Mange bwana amezungumza na amesema kwamba kwa Wema Sepetu bwana, kwanza amempa hongera na kumwambia hongera sana kwa sababu umekwenda kuwa mama, na ni kitu ambacho kila mwanamke anajivunia nacho, na kila kitu ambacho mwanamke anahitaji basi ni kuitwa mama. So this time bwana Wema anaitwa mama. Kwa hiyo Mange amempa kongole kwa sababu yeye anajua nini umuhimu wa kuitwa mama. Na Wema Sepetu ugomvi wake mkubwa ulikuwa ni huo, yeye alikuwa hana mtoto ama hajazaa, so ameweza kuzaa, kwa hiyo amempa hongera. Lakini vile vile bwana Mange Kimambi amemchana Wema Sepetu na kumwambia kwamba kwa kuwa makini, kwa sababu maisha ambayo unaenda kuyaanzisha sasa hivi ni maisha ambayo yako serious sana kuliko vile ambavyo unaofikiria wewe. Before ulikuwa na mahusiano tu ambayo ni baina yako wewe na Whozu, so unaweza ukatoka ukafanya mambo yako ukafanya hivi, lakini Whozu anajiendesha mwenyewe. Lakini sasa hivi bwana tayari una kichanga, kwa hiyo haupaswi kuishi maisha ambayo ulikuwa unaishi before. Yani sasa hivi Wema Sepetu anatakiwa atulie nyumbani na atunze familia yake ambaye ni mtu wake Whozu pamoja na mtoto wake ambaye amejifungua siku hii ya jana. So Mange bwana amezungumza kama hivyo na kumpa ushauri Wema Sepetu. So tunatarajia kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu sasa hivi bwana Wema anaendelea kulikava na kurudi katika hali yake ya kawaida, na akisharudi tunatarajia atatoa neno ama atazungumza na shukrani zake zote ataziongea. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Umbea Time bwana. Kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu.